Halo marafiki zangu watoto, mambo vipi? Wazima nyie? Naamini mnaendelea vizuri kabisa. Na kuwaletea kisa cha leo ni mimi rafiki yenu Mwalimu Eli Mchomvu kutoka Chomvu TV for Kids. Kisa cha leo kinaitwa Simba na Dubu. Simba na Dubu. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Zaburi 23 na mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Ujumbe wa leo unasema, siwezi kujiokoa mwenyewe, Yesu ananiokoa. Huyu mtoto anaitwa James. Wakati anataka kuandika taarifa kuhusiana na kondoo, James alikumbuka kisa fulani ambacho mama yake alimsomea kutoka kwenye Biblia, na hiki ndicho alichokuwa anakumbuka. Daudi alikuwa anawatizama kondoo wake waliokuwa wanakula katika mashamba makubwa na mapori. Hawa kondoo walikuwa ni marafiki zake Daudi, na yeye Daudi alikuwa ndiye mchungaji wao. Alikuwa anatembea nao, anawaongoza kwenda katika kisima kizuri cha maji mchana wakati jua ni kali. Kisha anawapeleka katika malisho ya majani mabichi ili wale. Daudi alikuwa peke yake porini na kondoo wake, lakini hakuogopa. Alijua kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kama vile Daudi alivyokuwa na walinda na kuwatunza kondoo wake, ndivyo hivyo hivyo Mungu alikuwa anamlinda na kumtunza yeye. Alikuwa anajiambia hivi, ninatakiwa niwe makini, niko porini hapa. Alikuwa anajiambia pale anapokuwa anahitaji labda kusinzia kidogo. Hawa kondoo wadogo wanaweza wakapotea njia wakati nimesinzia, ngoja nisisinzie. Hivyo anachukua kinanda chake ili asisinzie. Anakaa juu ya jiwe kubwa, alafu anaanza kupiga kinanda chake, na kwa sauti nzuri kabisa akawa anaimba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Anaimba vizuri, lakini ghafla siku moja akaona kitu fulani kinatembea. Yaani anaona kuna vitu vinatikisika kwenye kichaka hivi. Akasema aha, akachukua kombeo lake. Alafu pia alikuwa wakati wote ana vijiwe vizuri vya duara, akijiandaa vizuri kwa kitu chochote kitakachokuja kutishia kondoo wake, akipe zawadi ya jiwe zuri. Ghafla alivyotizama akamwona simba ananguruma pembezoni mwa maji. Wakati anajiandaa kumrukia yule pale kondoo wake, akaliachia jiwe lake zip. Jiwe likaenda likamdunda kwenye jicho la simba. Akamfuata simba akambamiza, akahakikisha hawezi kunyanyuka tena. Akaondoka, akaanza kuwahesabu kondoo wake, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Akawahesabu wote, akasema wako wote salama, hakuna hata mmoja aliyeumia. Akasema Bwana amenisaidia niwaokoe kondoo wangu. Akashika sasa tena kinanda chake akaendelea. Safari hii akaendelea kwa kuimba wimbo mzuri akisema, naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Siku nyingine Daudi aliamua kuwaongoza kondoo wake juu ya mlima kabisa kule juu, ili kondoo wake wakutane na majani mapya. Lakini kumbe juu ya mlima kuna hatari. Kuna wanyama wakubwa wanene mabaonsa wanaitwa dubu, wanapenda kukaa juu ya mlima. Wakati Daudi anaangalia kondoo wake akaona vitu kama vinatembea tembea hivi. Akasema, hichi kitu gani hiki? Akanyanyuka, akachanga bonge moja la mnyama mkubwa anaitwa dubu. Akaruka yule dubu. Ehe, huyu dubu hamjui Daudi huyu. Daudi akachukua kombeo lake, akalizungusha zungusha zungusha, akaliachia zing, likampiga dubu vibaya mno, kiasi kwamba Hakuweza kunyanyuka tena. Kampigo kamoja kazuri katamu kwa dubu, hadi dubu hakuweza kunyanyuka tena. Safari hii tena Mungu akamsaidia Daudi kumwokoa tena kondoo wake mmoja, lakini pia na kondoo wake wote wakawa salama. Usiku huo Daudi akaongoza kondoo wake kurudi nyumbani. Huenda akiwa njiani alikuwa anaimba. Huenda safari hii akaimba, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Yaani Daudi anafurahi kwa maana Mungu amemtetea. Kama vile ilivyokuwa kwa kondoo, hata sisi watoto tunahitaji mtu wa kutulinda na kutujali. Tunamuhitaji Yesu, mchungaji mwema. Hatuwezi kujiokoa wenyewe, lakini Yesu anaweza kutuokoa. Yesu pekee ndiye awezaye kutuokoa na kutujali kuliko yoyote yule anavyoweza. Tumtegemee Yesu. Tunapokuwa na shida tumuombe, na tukiomba tumalizie katika jina la Yesu. Mambo yote yataenda sawa. Hata wakati huu ambapo tupo kwenye changamoto ya gonjwa la korona, tunapomuomba Yesu kwa jina lake lenye nguvu, atatutetea. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Amen. Amen.